Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye ni Godbless EJ Lema ametoa malalamiko yake kupitia mtandao wa Twitter kwamba siku ya hapo jana alimtembelea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu katika gereza la Ukonga, na cha kushangaza katika matembezi yake Godbless EJ Lema kwamba alikataliwa, hakuweza kumuona mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nataka nisome hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema katika mtandao wa Twitter, na nukuu: leo nimemtembelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Wakati wa mazungumzo alinieleza kuwa amefananishwa kuwa kuanzia sasa hataruhusiwa kutembelewa na mtu yeyote isipokuwa ndugu zake wa damu. Huku mazungumzo yetu yakiendelea, askari mmoja aliingia ghafla na kwa ukali akinieleza nitoke nje mara moja. Lema, toka nje, anasema toka nje, toka nje. Nilitii bila maandamano. Nilipotoka nje nilimkuta yule askari na kumwambia pole sana, nakupenda, najua umechukia na sina shida na wewe, tatizo ni mfumo mbaya unaotutesa sisi sote, hakuna siku tutavuka. Nakutakia siku njema. Tafadhali Gen Z, pokeeni taarifa hii na pia waambieni na ndugu zenu na wazazi wenu. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Godbless EJ Lema katika mtandao wa Twitter. Godbless EJ Lema, kuna mambo mawili hapa ambayo ameweza kuandika. La kwanza kabisa, matatu. La kwanza kabisa ni kumtembelea Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kufanya mazungumzo naye, lakini la pili hapa askari anaingia ana amuru Godbless EJ Lema aweze kutoka, na tukio la tatu ni Godbless EJ Lema kukutana nje na askari na kuzungumza kwamba tatizo sio kwamba mimi na ubaya na wewe, lakini tatizo ni mfumo. Una maoni gani kwa hichi ambacho Godbless EJ Lema ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Pasi na kupoteza muda, kama ilivyo ada yetu, na comment mbili tatu nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho Godbless EJ Lema andika katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, wa kwanza hapa anaitwa Unicorn anasema ndio, mnawatumia hawa jamaa hawa, mnawatumia hawa sana bwana Lema, wewe si watoto wako wa Canada na mkeo. Lakini Sports anasema haka tabia ka ku address Gen Z peke yake mmetoa wapi address wananchi millennium wakitutenga je? Lakini Halid Hassan anasema Disemba 9 ni mwanzo kamili wa kutafuta ukombozi wa Tanganyika, kamwe hatorudi nyuma. Lakini Kasel anasema kama wangekuwa na weredi wa kazi wangefata maagizo, bali wangefata POG na sheria zinasemaje, ili wasiwe vimdoli vya viongozi. Lakini BOB anasema hasara za EAU na kukataliwa kwa kukosa kibali inapelekea wenye hatia kuona wasio na hatia ndiyo wenye hatia, kwa kuwa maslahi ya muulaji au maslahi ya muulaji au yamevurugika. Lakini kidogo anasema Bwana atawafanya adui zako wainuke juu yako wakipiga kupingwa mbele yako. Lakini Uzao Mteule anasema Mheshimiwa Lema na Watanzania wote mnaona ujumbe huu na wasihi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini Gen Z opinion anasema ukitaka jua hawa watu wamechanganyikiwa sasa, je, inawezekanaje kuite namna hiyo kama vile unaingia tu bila utaratibu wowote? Lakini Lakini Benedict anasema nilipotoka nje nikamkuta yule askari kumwambia pole sana na kupenda, najua umechukia na sina shida na wewe, tatizo ni mfumo mbaya unaotesa sisi sote, kuna siku tutavuka. Amerudia maneno ambayo yalizungumzwa na askari kwa mujibu wa Godbless EJ Lema. Hayo ni maoni ambayo ametoa katika chapisho la Godbless EJ Lema, lakini kuna mwingine anaitwa Mdunguaji anasema usiwe na wasiwasi, hawa mbwa wanatudanganya kutoka madarakani. Masisi muda wote utakafika, hatupo mbali. Haya MCM yatafika muda yatashindwa kuyalipa majeshi mishahara, watashindwa kuwanunulia uniformu, viatu na hata kofia, na huo ndio utakuwa mwisho wao. Lakini Anson anasema kwani ilikuwaje hapo au ulipewa fungu? Lakini Kantelimo anasema inauma sana kuona ndugu zetu wanatuonea kiasi hiki, wanapandikiza chuki na kiasi ambacho akitakuja kuisha. Lakini Rasa anasema itakuwa ile CCTV ya kumonita. Lakini Ninja anasema kifupi, nchi imeharibika sana. Lakini Ton anasema only Shadrach, Meshach and Abednego left the lion then with their face renewed. Lakini Sawito anasema muda wa Gen Z tumefika, tumtumie site wazee washachelewa, ila hakuinui. Lakini Travela Vomen anasema pole mkuu, ila watetezi wote wajue kwamba tutapigania haki ya nchi yetu kwa wivu mkubwa sana na hakuna litakalorudisha nyuma. Lakini Hussein anasema huyo askari ni kilaza tu, ni sawa na yule wa enzi za Magu alikoswakoswa kufokolewa vinyota vyake akabaki kusema niwie radhi, niwie radhi. Lakini Mshua anasema kifupi, huyo mkoloni mweusi aliyejimilikisha hili taifa Disemba 9 lazima tumalizane naye. Lakini la taxi anasema akakujibuje? Ameuliza hapo. Lakini Zako Bakara anasema Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Lema kutoka pembeni ndiyo utaratibu, lakini wawe weredi wa kuwa na lugha nzuri. Lakini Edward anasema Yezebeli ametukana, siwezi kusoma. Lakini Msakatonga anasema zimefika, tutafika, kazi luksa kwa yeyote kwenda kumona. Lakini Mwalimu Kabelege anasema hata sisi tunajua wanapitia hali ngumu, polisi huwa ni watu wa oda. Lakini mdogo mdogo anasema sio mbaya, kikubwa anajua Disemba 9 tuko lodi. Lakini Kwenduliza anasema Tawile baba change every near, maana Lissu watake watamachia, wastake watamwachia tena akiwa buheri wa afya. Lakini RCM anasema kama utaona hii reply kesi yake itaendelea lini? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la Godbless EJ Lema. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification kutuona watu katika masuala ya siasa. Bye bye.